Bwana, ni vita kali ambayo inazidi kuendelea baina ya hawa watu watatu ambao of course bwana, mimi naweza nikawaita ni kama familia, kwa sababu so many times tumekuwa tukiwaona wakiwa na link up katika mazingira tofauti tofauti, japokuwa ni masuperstar pia wakubwa sana kutokea hapa 255, na of course kiwanda cha music au muziki kimekuwa kikiwatambua kwa ukubwa zaidi kutokana na impact ambayo wanazidi kuionyesha, na hii bwana inazidi kuwapa pia nafasi kubwa sana ya kuzidi kupata fans ambao ni wengi sana, wengi wao wakihitaji kuweza kujua update kila siku ya kitu gani ambacho kimekuwa kimehappen kwa hawa celebrity wao. So hii imekuwa ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, ikimuhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na Tanasha Donna ambao of course hawa bwana ni familia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wote wamefanikiwa kuweza kujikuta wako kwenye mahusiano fulani ambayo yaliweza kutokea katika vipindi tofauti tofauti, nikianza na Tanasha Donna ambaye of course alikuwepo mpenzi wa Diamond Platnumz kipindi cha way back, na right now mimi napenda kumuita kwamba ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kwa sababu kwa kipindi hicho ambacho alikuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi waliweza kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye huyu si mwingine bali ni Naseeb Junior, moja kati ya kipenzi kikubwa sana cha Diamond Platnumz, lakini pia hata mama yake Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni msingi mkubwa sana kwa Diamond Platnumz hasa katika mafanikio yake, lakini pia kwenye kila kitu ambacho anakifanya. That's why Diamond Platnumz bwana ameweza kumchora tattoo ya jina lake katika mkono wake ambao linaitwa Sandra, hiyo akimaanisha kwamba kuna love kubwa ambayo yuko nayo kwa mama yake na vitu vingi sana amekuwa akiappreciate kwa sababu ndiye ambaye ameweza kuhaswa naye kutokea way back. So hata huyu mtoto bwana amekuwa anasema akipendwa sana na mama yake na Diamond Platnumz. That's why Tanasha Donna akitua hapa 255 basi lazima huyu mtoto aweze kuonekana yuko pamoja na mama yake Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kiujumla, kwa sababu ya ule upendo ambao naturally hupo. Nakumbuka kwamba zinaiva sana kati ya mamake Diamond Platnumz na Tanasha Donna, hilo liko wazi, tumekuwa tukiona so many times, na hata mama Diamond akiwish kwamba Tanasha Donna awe ndo mke wa Diamond Platnumz halali, kutokana na kwamba amekuwa akiona kama vile anafaa sana katika njia za Diamond Platnumz, japokuwa kwenye mahusiano yao ambayo walikuwepo mara ya kwanza tuliona kuna dosari ambazo zipo na hizo ndizo ambazo zilizokusababisha kuweza kujikuta wameweza kugombana na vitu kaa hizo. So kuna jambo zito ambalo limeweza kutokea. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz right now yupo na mpenzi wake mwingine ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course wameendelea kuonekana wakiwa kwenye huba zito katika season tofauti tofauti. Sema tu right now bwana Diamond Platnumz rada zake zikiwa anasoma yuko kipande cha Amsterdam akiwa na show yake siku ya leo tarehe 30 ambao of course amekuwa akipromote kwa kipindi cha muda mrefu, na hapo hayupo kwa ajili ya kuweza kuacha historia, lakini pia kuendelea kufanya mziki wake uzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya artist ambaye yuko na adhima kubwa sana kuhakikisha kwamba soko la nje basi anaenda kuliattack kwa nguvu zote, kwa sababu imekuwa ni goal ya muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba analiattack soko hili, na of course limeweza kuonekana linafunguka kila siku, na funguo zake bwana ni kama vile ameweza kuzipata baada tu ya kuweza kuachia ngoma ya Shu, lakini pia sasa hivi ameweza kuachia ngoma ya Komasava featuring Jason Derulo. Hii ndio ambayo imezidi kuboost up na kuweza kujikuta soko la nje amezidi kuliattack kwa asilimia kubwa sana. That's why tumezidi kuona show zake nyingi sana, ameweza kuperform Barcelona pale kwa moja kati ya performance kubwa sana, lakini ameweza kutoka hapo ameperform Italy, ameperform French ambako kwake anapenda kuita nyumbani kwa sababu ndo ngoma ya Komasava, jina la Komasava ni lugha ya French, so lile jina kwa sababu ndilo ambalo limesababisha ngoma kwenda viral zaidi kwa pale anapoita ni nyumbani kwake, kwa sababu ndipo ambapo pameweza kufungua naweza nikasema mafanikio yake katika engo ya music kwenye soko la nje. So hii bwana imekuwa ni impact kubwa sana na imezidi kuendelea kuwavutia pia hata wazazi wenza akiwepo huyu Tanasha Donna kuweza kujikuta bwana ile chance ambayo aliweza kuipata way back ni kama vile aliweza kufanya mistake ya kuweza kujikuta kwamba amegombana na Diamond Platnumz na yeye akaendelea kufuata mishe zake na vitu kama hizo, na kwa Zuchu kuweza kuipata chance ya kuweza kuingia kwenye mapenzi na Diamond Platnumz imezidi kuonekana kwamba ina impact kubwa sana na amezidi kuikubali kwa kiasi kikubwa sana. So changamoto iliyoje kutokea ni ujumbe ambao ameweza kuutuma Zuchu kwa Tanasha Donna baada ya kuweza kugundua hichi kinachoendelea katikati ya mpango mzito ambao yuko nao Tanasha Donna dhidi ya Diamond Platnumz, ambao of course umeonekana kama ni mkakati hivi ya kutaka kuweza kurudisha majeshi kwa upande wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba amekuwa akiona kwamba kuna advantage kubwa sana ambayo ameipoteza pindi ambapo ameweza kuachana na Diamond Platnumz, japokuwa ni mzazi mwenza, lakini kuna fursa nyingi sana ambazo alikuwa anazipata pindi ambapo yuko na Diamond Platnumz na angekuwepo na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa Wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo kwelikweli na inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni moja kati ya issue ambazo zimezidi kupewa attention na idadi kubwa ya watu na wengi pia kuweza kuitazama katika namna ambayo inakuwa ni ya kiutofauti zaidi, na hii bwana inazidi kufanya pia hii issue izidi kwenda viral kila siku na wengi pia kuweza kuona kwamba kweli bwana mapenzi ambayo alikuwa anapewa Tanasha Donna inaonekana kweli ameweza kuyamiss kwa kiasi kikubwa sana, sio kwa hii hamu ambayo yuko nayo na namna ambavyo ameweza kufunguka makubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kumuhitaji kuweza kuhitaji kuweza kurudiana naye kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimekuwa ni kigumu sana kwa upande wa Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana amekuwa akijiprotect katika namna tofauti tofauti, tumekuwa tukiona akijilinda, sio ana skendo mbaya za kuweza kuonekana kwamba ana cheat labda na mwanaume mwingine nje ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akionekana kwamba ni mtu ambaye anaenda kubadilisha shape yake na vitu kama hivyo, imradi aendelee kumkonga labda Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anaonekana kwamba yuko na moyo mzuri kwa sababu anaendelea kusaidia watu na vitu kama hivyo, ameweza kumpatia Angela gari na vitu kama hizo, vitu ambavyo of course vinazidi kuonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko na utu kwa kiasi kikubwa sana. So hivi vyote vimezidi kuonekana ni advantage kubwa sana ya Zuchu ambaye kwa kijipackage katika namna fulani hivi ambayo inakuwa ni bora kuendelea kumvutia zaidi Diamond Platnumz na kuzidi kumtengenezea mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi au ni mazuri zaidi kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo anakuwa anaona mtu kama Tanasha Donna anataka kuja kuharibu penzi lake, hili ni swala ambalo linakuwa linamchanganya kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia ajikute kwamba ana panic katika situation kama hii, kuweza kuona kwamba hahitaji kuweza kuona mtu yoyote anaenda kuingilia mapenzi yake au mahusiano yake ambayo yuko nayo this time around, kwa sababu anaamini amekuwa na impact kubwa sana kwake na amekuwa na faida kubwa sana kwake, hasa either katika masuala ya music, lakini pia na katika kimaisha kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.